Viongozi wa dini mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na mbunge viti maalumu anayewakilisha wafanyakazi Dr. Alice Karungi Kaijage wameomba wananchi kujitokeza katika zoezi la sensa na kuwa tayari kuhesabiwa itakapofika Agosti 23 mwaka huu. Wakizungumza na wanahabari jijini Dodoma, viongozi hao wamesema ni muhimu kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwani sensa ni dira ya maendeleo katika taifa.
Naitwa Askofu Dr. Evans Lucas Chande wa kanisa la Carmel Assemblies of God hapa Dodoma. Lakini pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma. Ndugu zangu, kwanza nataka nizungumze kwamba jukumu la sensa na kutoa elimu linatuhusu sisi wote bila kujali dini, rangi, kabila, umikoa, hatuangalii hivyo. Hii Biblia ambayo tuna kwa upande wetu wa Kristo, hii Biblia ambayo tunaisoma imeainisha katika vitabu vya Agano la Kale kuhusiana na swala la sensa. Na katika Agano la Kale kuna kitabu kinaitwa Hesabu, inaelezea habari ya sensa, maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa juu ya kufanya hesabu ya watu walipotoka katika nchi ya Misri. Maana yake ilikuwa ni vizuri kujua idadi ya wale watu wanaotoka katika nchi ya Misri kwenda Kanaani. Sasa Mungu alimpa maagizo ya kufanya hiyo hesabu ili ajue ni watu gani watafaa kwenda vitani. Mungu anampa maelekezo hayo katika kitabu hicho cha Hesabu. Ukianza kusoma sura ya kwanza ile ya kitabu cha Hesabu kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu na kuendelea pale, kama unataka kujua zaidi unaendelea tu kusoma, unaona namna gani Mungu alizungumza kwa habari ya Mungu anampa maagizo Musa habari ya kuhesabu watu. Kutaka kujua idadi ya watu ni jambo jema, kwani sensa huwa inaanzia nyumbani kwako kwanza, sababu lazima ujue unapoishi nyumbani una watu wangapi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Jemedari Samia Suluhu Hassan imejipanga kuboresha maisha ya Watanzania. Na inapojipanga katika kuboresha maisha ya Watanzania, inataka kujua idadi ya watu walivyo. Tuna idadi ya watu wangapi? Tuboreshe vituo vya afya, hospitali zikiwemo za rufaa, tuboreshe. Na vituo vya polisi pia vitaongezwa. Kwa hiyo yako mambo mengi. Kwa kuwa imeamua kuboresha maisha ya Watanzania, sisi kama viongozi wa dini tuunge mkono juhudi hizi, tuhakikishe tunakuwa pamoja na serikali katika kuhakikisha sensa zoezi hili linafanikiwa. Na niombe hapa tu niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, watakao wale ambao wamepangwa kwa ajili ya kufanya hesabu au kuhesabu, watakapokuja kwako wana kitambulisho maalum. Usipokee mtu yoyote ambaye hana utaratibu wala na hana kitambulisho. Ni vizuri pia tuwe makini kwenye zoezi hili ili kusudi wahalifu pia wasijipenyeze katika kuharibu zoezi la sensa. Lakini pia wale wanaopotosha mawazo kwamba tunahesabiwa labda kwa malengo mengine, labda kwa sababu kuna mambo mengine uchaguzi. Zoezi hili limefanyika kila baada ya miaka 10. Viongozi wa vyama vya siasa pamoja na viongozi wote wa dini tushirikiane pamoja na serikali kutoa elimu hii ya sensa. Na pale unapotokea upotoshwaji au upotoshaji, tuhakikishe tunawaelimisha Watanzania.
Sensa sio jambo la mzaha. Hivi unawezaje kusaidia hata watoto wako nyumbani kama hujui idadi yao? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli amebeba mzigo mkubwa wa kutumikia wananchi mikoa 26. Sio kazi ya mchezo.
Sasa anawezaje kuwahudumia kama hajui hesabu ya kina baba wako wangapi? Maana kina baba wana mahitaji yao na kina mama wana mahitaji yao. Anatakiwa ajue wako wangapi, walemavu, wasiojiweza na kadhalika. Ni lazima ajue ili aweze kusaidia wananchi wake. Sasa bahati hii ambayo tumeipata sisi ya kuweza kuongelea swala hili, ndugu zanguni, sisi ni viongozi wa dini. Hebu kwa pamoja tukamuunge mkono mama yetu Mheshimiwa Rais wa nchi Samia Suluhu Hassan juu ya kwenda kuhamasisha sensa kwenye madhabahu, kwenye mimbari, wachungaji wakaseme siku za Jumapili, mashehe wakina Nuru wakasimame siku za Ijumaa waseme, na wengine viongozi mbalimbali tukaseme juu ya sensa. Tukikosea sensa, tumekosea mipango yetu ya maendeleo ya nchi. Hatuwezi kufanya chochote bila kuwa na idadi. Hebu tujifunze kutokana na jinsi ambavyo mama anachacharika. Ametoka juzi juzi Iringa, Njombe, wapi huko, akitoa namna ya kujenga mashule, mazahanati na nini. Anawezaje sasa kusaidia bila kujua idadi? Na dhamira yake sasa ni kusaidia kujenga vituo vya afya nchi nzima kwenye kata zote. Sasa bila kujua idadi ni mtihani. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi kwa niaba ya Waislamu na wenzetu wa dini ya upande wa pili, kwa sababu kwa upande mwingine mimi ni naibu katibu wa mkoa wa dini mbalimbali. Kwa maana hiyo nasema kwa pande zote mbili tujitokezeni, tukahamasisha watoto wetu, tuache kurukaruka siku ya tarehe 23. Manake unaweza kuwa umekwenda umejificha mahali kwa sababu ya mambo yako ya ovyo, ukakosesha nchi kujua idadi yako na wewe ukakosekana. Kwa hiyo utakuwa umeturudisha nyuma.
Kwa kuzingatia lengo la msingi kabisa la kupata takwimu ili kuweza kupanga serikali na wadau wapange maendeleo ya Watanzania kwa katika uhalisia wake. Ina maana siku hiyo ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, kila Mtanzania atakayekuwa amelala kwenye mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahitajika kuhesabika. Na watumishi wa Tanzania kama sehemu ya Watanzania tutashiriki kamilifu zoezi hili. Lakini pia mfanyakazi wa Tanzania kama Mtanzania mwingine yeyote ana jamii kubwa sana nyumba yake inayomtegemea. Kwa hivyo sisi kama watumishi wa Tanzania tunao wajibu kabisa mkubwa wa kushiriki kuhamasishana sisi kwa sisi, kuhamasisha jamii iliyo nyuma yetu ambayo ni kubwa inatutegemea, kuhamasisha jamii inayotuzunguka na pia kuhamasisha wale tunaohudumia katika majukumu yetu mbalimbali. Umuhimu wa zoezi hili muhimu la kuhesabiwa. Lakini pia waajiri wetu tunaomba waendelee kutoa ushirikiano, waajiri kutoa mazingira wezeshi na rafiki ili wafanyakazi wapate nafasi ya kuhesabiwa, na pia waajiri pia watoe hamasa, na mwisho wa siku wao wenyewe pia washiriki kwenye kuhesabiwa. Zoezi hili la kupata takwimu sahihi litasaidia mambo mengi. Lakini mojawapo, zoezi hili takwimu sahihi zitakazopatikana ndizo zitakuwa msingi wa serikali kugawa rasilimali zake kwa Watanzania. Pamoja na mambo mengine yote ambayo yatakuwa ni faida kutokana na takwimu sahihi itakayopatikana, lakini bado tutapata vyanzo, tutaongeza vyanzo vya kodi kwa takwimu sahihi, na pia tutaongeza vyanzo vya mapato. Kwa hivyo tutakuwa na mapato yataongezeka. Yakiongezeka, mambo mbalimbali kwenye jamii yataboreshwa, ikiwepo pia maslahi ya wafanyakazi.
Lakini si hivyo tu, tukijua idadi ya watu kamili katika maeneo yetu itaisaidia serikali kutoa huduma za kijamii kwa ufanisi na kwa uhalisia mkubwa. Lakini sensa sasa itakuja kuonyesha ukubwa wa ukuaji wa mkoa kama wa Dodoma. Kwa hiyo kutakuwa kuna uboreshaji wa usalama, pengine na mikoa ya kipolisi itakuwepo. Kwa hiyo sensa itatoa picha kamili ya ukuaji wa sehemu mbalimbali ikiwepo pia na mkoa wetu wa kiserikali wa Dodoma.
Hizi ni ripoti kutokea jijini Dodoma na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi.